Inawezekana hata huu muujiza watu hata hawajaona, watu wanaweza kufikiri uongo. Ngoja yeye mwenyewe atoe ushuhuda. Haleluya. Yeye mwenyewe ndo anataka atoe ushuhuda. Tupatie ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu ambaye ananipenda mpaka sasa Roda nipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa napenda kuwaombea watumishi wa Mungu, nasema Mungu akumbuke, Mungu akumbuke, maana wanafanya kazi ya Mungu kiugumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, kuanzia Ijumaa najisikia kuumwa, nashindwa kuongea, lakini nimemficha mama, nimemficha anti, nikanyamaza kimya. Jana usiku nikasema, mama, mimi kesho naenda kanisani.
Ngoja kwanza, ina maana kuanzia Ijumaa alikuwa hawezi kuongea tena kwa sababu uvimbe umekuwa. Jamani, mnaelewa hiyo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuanzia Ijumaa alikuwa hawezi kuongea. Sijui kama mnaelewa. Sijui kama mnaelewa watu hapa. Bwana asifiwe. Na kama tangu Ijumaa mtu alikuwa anashindwa kuongea, ni jambo kubwa sana, na hii tatizo lilikuwa limechukua kubwa sana. Bwana asifiwe. Anaposema
Mama akasema,
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu zungumzia kwanza.
Tangu Ijumaa mimi nilikuwa na mtoto mmoja nazunguka naye tena hospitali, ana tatizo la allergy. Sasa nimerudi nyumbani nikamkuta dada hawezi kuongea, yani sauti haitoki, yani akiwa anaongea tu. Nikamwambia una matatizo gani leo dada, mbona uko hivi? Akaniambia kwamba kifua kinaniuma. Nikamwambia hapana, hata kama kifua kinakuuma, lakini sio kwamba ndio uongee hivyo, wewe una tatizo. Akaniambia hapana anti, sina tatizo lolote. Nikamwambia dada, kama unaumwa useme.
Hii ni goita ilikuwa inatusumbua, hatuja kwenye pointi yetu hii ya goita hapa.
Sasa nikashindwa kumwambia, nikamwambia wewe, mbona shingo yako nafikiri inazidi kufanya kutuna, kama nundu inazidi kuwa kubwa. Nikanyamaza kimya, nikasema Bwana Yesu mtetee. Maana mimi nikimwambia naweza nikamkatisha ni tamaa. Mtu anapoumwa anapomwambia kwamba tatizo linazidi anakata tamaa. Sasa jana nimeshinda naye pale nyumbani, lakini nikamkuta kwamba yupo yupo tunakaa na ile hali ya kujitenga, hataki kukaa karibu na watu. Nikasema hivi, wewe dada, mbona napenda sana kukaa ndani na wenzio, wewe unakaa hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kama kumsogeza.
Amen. Ngoja sasa turudi kwa maana nataka sana hii pointi ya kwamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama akasema, naendelea kumalizia. Mama akasema
Hebu tuanze ile Ijumaa uliokuwa unashindwa kuongea ilitokea tokeaje?
basi kesho uende.
Yaani hebu rudia ile siku ya Ijumaa uliokuwa unashindwa kuongea. Hebu ilianzaanzaje mpaka ukajikuta kwamba kauli inaanza kukata?
Sasa hivi namshukuru Mungu
Sio sasa hivi. Oh. Siku ya Ijumaa
hata kuongea kama mwanzo, maana nililazwaga Muhimbili siku 7 sili sinywi, na nikinywa maji yanatokea puani, nikinywa juisi, yaani maji
yaani alishuki kwenye koo inarudia puani.
kuna ziba kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu saa hizi, yaani hapa nimepona kabisa,
Hebu tumpe maji tuone anapokunywa. Wewe tumpe na maji tuone anapokunywa. Kama tunaelewana. Nataka tunazungumzia hapo kwamba alikuwa anashindwa hata kumeza kitu. Hebu kunywa maji tuone, hebu kunywa maji tuone. Hebu kunywa maji. Ungeshangilia hata makofi. Amen. Sasa hivi ukinywa maji,
yaani nikinywa maji saa hizi hamna kitu ambacho kinajibiringisha hapa shingoni.
lakini ulikuwa ukinywa kitu,
Kilikuwa yaani nikimeza maji tu nasikia kitu kama kinanikaba.
nafikiri mnaelewa ndio hicho ambacho nilikuwa natafuta. Umeelewa eh? Kwa sababu uponyaji huko hapo ndio umetendeka. Kwa hiyo nilikuwa nataka tofauti na mwanzoni, si ndivyo? Si ndivyo? Kwa hiyo nilikuwa nataka kile kilichokuwa kinaziba, kwa sababu kwambia jamani, huu uvimbe unapungua unatoweka. Ina maana umetoweka kule ndani. Ina maana kila kitu sasa hivi kitashuka. Si ndio? Tumeelewa sasa. Kwa hiyo una kipi cha kumwambia Yesu? Una kipi cha kumwambia Yesu?
Hospitali ya Deki nimetenda kuzunguka karibu sana kufanya operation. Nimeenda Muhimbili, nimeenda Kiponda, nimeenda Ilembula, nimeenda Ipisi, nimeenda kuna hospitali moja Dar es Salaam inaitwa Sinza. Hizo hospitali nimeenda, saa hizi niko Iwambi pale. Yaani kila mwezi nikienda natumia dawa 125,000, 100,000. Yaani kila mwezi ni hela. Yaani hata nipo hivi, yaani kila mwezi, yaani hata wazazi wangu.
Shukuru Mungu alipomtoa shangazi huyu na mama pale nyumbani. Ni Mungu ambaye najua yupo bado ananipenda. Nimehangaika sana ndani ya miaka 10 sasa, nimeanza 2010 mwezi wa 10 tarehe 17 mpaka sasa, na nilikuwa naumwa, saizi nimepona. Namshukuru Mungu ambaye amenifanya nifike hapa, na yuko kwa kina anti na mama yuko nyumbani. Walinijali kama niko kwa baba na mama, lakini baba na mama wapo umaskini ndio waliokuwa nao, wakasema dada, tumechoka. Mimi nikasimama na imani nikasema Mungu yupo ataniponya. Wananiambia kesho nakufa, nasema sipo, Mungu yupo. Najua leo ameniponya. Nimedharaulika mimi, nina kakangu wa kwanza, nina kakangu wa pili, mimi ni watatu. Wanaonipata wote wana watoto, mimi ndio wanahangaika, lakini namshukuru Mungu nachaka mwisho wa matatizo yangu na mapito yangu. Namshukuru Mungu kwa mtumishi, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Kanisa, jifunzeni kutamka Mungu yupo. Najua Mungu yupo, najua Mungu yupo. Mimi nisingefika leo. Kila mwezi 54,000 vidonge 270. Kila mwezi 54,000 vidonge 270. Kila mwezi 54,000 vidonge 270. Baba akasema, mwanangu, nimechoka, tumwachie Mungu. Na mimi nikasema, baba, Mungu anajua mimi nitapona wapi. Shukuru Mungu.
Amen.